Ya Mashemeji Derby. Itakuwa kati ya Gor Mahia dhidi ya timu ya AFC Leopards, timu ya baba na mama na serikali. Sasa nani atakuwa anaibuka na ushindi? Kinjo, hebu tuambie sasa. Unajua sisi wengine tunaweza tukakupatia ubashiri wetu ukasema hatukupendi.
Sasa sijazungumzia hata ubashiri, umesema kwamba mnipendi, sijui mbona, kwa sababu mimi nipo tu, sijasema niko AFC, sijasema niko Gor Mahia, lakini ashatangaza yeye.
Wanyama ashatangaza yeye, Wanyama ashatangaza kwamba mimi
Lakini sasa ni mara ya mwisho AFC kupiga Gor Mahia ilikuwa lini?
imepita miaka mingi sana.
Ni swali tu. Sasa nadhani kwamba ni mechi lakini nasema hivyo kwa sababu ukiangalia AFC pia imeanza kujenga kikosi, si kwamba ni kibaya vile vijana wanapiga mechi
Lakini huwa wanajenga kikosi kuelekea mwisho wa msimu.
Kabisa, umeanza kujenga kikosi si kibaya. Tumeona Tucha amejaribu kusukuma sana AFC Leopards, lakini hata hivyo Makini vile vile anafanya shughuli ya kupendeza. Ukiangalia kwa sasa hivi Gor Mahia wanaongoza kwenye jedwali na wamekuwa wakipiga shughuli ya kupendeza. Nadhani wamepoteza mechi moja tu msimu huu wamepoteza mechi moja tu, so nadhani kwamba
Lakini niulize, Gor Mahia kushinda ligi ni jambo la kufurahia tena?
kwa sababu ndio maana washabiki wapo wanataka kufurahia kushinda ligi. Kuna shida gani?
Si jambo la kushabikiwa.
Unataka labda iwapo
Kwa sababu ligi ingekuwa na upinzani, ingekuwa leo ni AFC Leopards, leo ni Kakamega Homeboyz, leo ni Shabana, kesho ni ndivyo hivyo, ndio upinzani, ndio ushindani wa ligi, ndio utamu wa mchezo.
wajua ndo nasema sasa muhimu ni kwamba usilaumu Gor Mahia, walaumu wale wengine wapinzani. Mbona hamtaki kuitoa Gor Mahia pale? Mbona hamtaki kusumbua Gor Mahia watoka pale? Zungumzie kina Shabana, kina nani, mbona hawataki?
Alafu pia hata kama Shabana ingekuwa na shida ligi, hamwezi kuwa mnakazana msimu mzima, mnatumia milioni 10, mnalipa shilingi milioni 4 kama mshindi.
Hivyo nadhani kwamba hiyo tutakuwa naangazia kwa shirikisho sana, pamoja na wadhamini, watu ambao wanaendesha ligi.
Haina maana.
Ni ndio wangetueleza kwa nini watoe milioni ngapi, ile 5 ama ni ngapi? Ni kwa sababu gani? Sasa haya ni masuala mengine ambayo tutazungumzia wakati fulani, lakini nahisi kwamba ligi hapa Kenya ukiangalia kitu ambacho tumekosa ni ushindani, na unaangalia kwa sasa hivi ni kwamba hata iwapo Gor Mahia itashinda msimu huu ligi, iwapo tutaingia katika mashindano ya kusaka taifa ama klabu bingwa barani Afrika, tunapigwa hata kwenye awamu ya makundi. Hatuendi mbali. Kwa sababu gani? Hakuna ushindani mkali. Angalia Simba, angalia Yanga. Juzi wamepiga mechi, walikuwa wanapiga na kina Al Ahly, na kumbuka tumetangaza mechi pale Radio Maisha na mwenzangu Steven Mkangai. Mechi ilikuwa nzuri, wanapiga mechi ya kupendeza, unahisi kwamba hawa vijana wanajua kitu cha kufanya. So nadhani kwamba sio kulaumu klabu, lakini usimamizi kuanzia chini pale kwenye shirikisho, tuangalie kwamba ni vipi tunaweza kuimarisha ligi, ni hatua gani tunaipiga. Hata hii Mashemeji Derby kwa sasa hivi nani anahusika kuuza ligi yetu? Watu wangapi kwa sasa hivi wanajua kwamba kuna Mashemeji Derby kesho?
Azam. Wachache.
Wachache sana. So bado tuko na nafasi kubwa sana ya kuweza
Itakuwa Jumapili lakini. Itakuwa Jumapili.
Itakuwa Jumapili, sio kesho.
Itakuwa Nyayo.
Si kwamba nimesahau. Pole pole ndugu yangu.
Nisikukamatie chini kwa sababu ya hilo. Sasa tuseme tu hivi. Tuseme tu hivi kwamba timu zijitume, wachezaji waonyeshe mchezo mzuri, tuache kupanga matokeo, na mwisho wa siku tutakuwa na matokeo mazuri.
Muhimu upangaji matokeo hutokea kwa sababu gani? Sababu watu hawana pesa.
Pesa, pesa.
Lakini iwapo utawalipa wachezaji vizuri, wasimamizi vizuri, hakutakuwa na ile akili yasema kwamba Jeff Mogire akija.
Watalipwa na nani kama mameneja wa timu ni kama nani?
Sasa
Huyu wa Muhoroni anaitwaje?
unamzungumzia Dagala, anakuona sana yule.
Adagala. Umeona barua ya nini?
Nimeona barua kutoka kwa shirikisho, lakini unasubiri kwanza pia azungumze, atoe majibu, kwa sababu shirikisho imesema kwamba tumeona malalamishi, tumeona hapa, tumeona hii, tumesema hii, umeandika. Sasa pia Dagala atajibu tuone.
Lakini shirikisho limechukua muda mrefu.
Imechukua muda.
Mara ya mwisho tulikuwa tunazungumzia hili ilikuwa ni siku ya Jumatano wiki jana, kabla niende Boston.
Baada ya kusukumwa ndio Jumatano. Kuna mchezaji nadhani kuna mchezaji ambaye nadhani ilibidi amekimbia kwa wale mashabiki wengine ndo angalau wamtetee.
Tulikuwa na Mkangai hapa. Tuna shida, lakini Jumamosi hii kutakuwa na Atalanta dhidi ya City Stars, Bidco dhidi ya Posta Rangers, Shabana timu ya Torebobe, Kakamega Homeboyz watakuwa nyumbani Shabana.
Mpe tu Homeboys moja kwa moja.
Shabana hawa wameipiga Muhoroni hivi majuzi. Kwa hivyo wana nafasi ya kufanya kweli wakiwa nyumbani huko Homa Bay. Sijui kama Homeboyz watakuwa na nafasi.
Homeboyz sio baya. Nadhani msimu uliopita ni ile tu kulikuwa na shida kwenye ligi. Wakumbuka mvutano, lakini ndio wangekuwa viongozi kwenye ligi, lakini Toto amesema vizuri, si mbaya.
Yaani Toto amesimama vizuri. Shimonyula mwenyewe.
Shida na Shabana tu ni kwamba siko ubaya, lakini huwa nahisi kwamba kuna siasa mingi, lakini naipenda sana Shabana. Ningependa uwe na usimamizi ambao unaweza kusaidia klabu. Klabu iweje? Kwa sababu ya mashabiki. Umeona Shabana naipenda kwa sababu ya mashabiki. Watu wanaipenda Shabana sana.
Ile siku hii timu itaacha kuwa ya Wakisii peke yake, itakuwa timu ya kwa sababu usimamizi unahisi kwamba ni kama it's a community club, lazima kila kitu kiwekwe pale nyumbani.
Sivyo? Sivyo, kuna siasa tu. Sasa ndo shida.
Lakini kuna wachezaji wazuri tunaweza tukaleta ndani wasaidie kama timu. Kuna mameneja wazuri tunaweza kuleta ndani wasaidie kama timu
Hata Mukangula ameenda kuchezea Shabana.
bila kuhusisha sijui huyu mtoto wa nyumbani hakucheza, sijui huyu hakufanya hivi, timu inapoteza, mnaanza kuongea vibaya. Ni kawaida timu kupoteza, Kinjo.
Kabisa.
Hata Gor Mahia hupoteza.
Hata Gor Mahia hupoteza, Police FC hupoteza, KCB inapigwa.
AC Milan imepoteza juzi na mashabiki wao ni mamilioni, lakini hawasemi kitu, wamekubali matokeo.
Arsenal wameondolewa.
Tuache kupiga timu vita kwamba haijaongozwa na mtu wa nyumbani, sijui huyu ameshikilia wadhifa gani, sijui huyu anafanya nini, haijalishi.
Aha.
As long as timu inafanya vizuri kwenye ligi, ipewe nafasi, muipe support kama mashabiki bila kujali nani anayeongoza, itapata matokeo mazuri.
Naam. Hapo nimekuelewa.
Naombea heri sana Shabana dhidi ya Kakamega Homeboyz, wakiwa Homa Bay wacheze vizuri na washinde. Wakishinda hii mechi watakuwa wametoka kwenye shoko la kushushwa daraja.
Wakimaliza uwanja, Shabana iwe ikichezea Kisii, itafanya kazi nzuri ile Shabana. Maoni yangu tu nasema hivyo.
Gavana Simba Arati, hujambo? Sisi hatukupigi vita, tunauliza tu uwanja ulisemaje?
Sijui ilifikia wapi.
Manake umekwama hadi sasa.
Shughuli ingekuwa ishakamilika.
Msimu unaisha, timu haichezei nyumbani jamani.
Jamani.
Wanaenda Homa Bay kuomba Gladys Wanga nafasi na wakana uwanja nyumbani. Na wewe mwenyewe ulileta mdhamini ukasema kwamba utajenga uwanja, utafanikisha. Kuliendaje? Gavana Simba Arati wa Kisii, tueleze. Ukitaka tutakuita kwenye studio pia utueleze. Hatuna ubaya, tunauliza tu maswali.
Nadhani utamtafuta.
Ujumbe umfikia. Haya basi, Bandari dhidi ya KCB.
Ndio mechi kubwa weekend, Bandari dhidi ya KCB. Nadhani kwamba ndio mechi nzito. Hawa watu uchamba watu sana mtandaoni. Nadhani kwamba labda washaanza shughuli, wanataka kwenda kuipora benki. Lakini nadhani mechi nzito, naona sare katika mechi hii ya Bandari na KCB.
Sharks dhidi ya Nzoia Sugar.
Sikudanganyi,
Ama utamulisha.
kama kuna klabu nyingine wachezaji wanahangaika ni hii Nzoia Sugar. Watu wanahangaika hapa Nzoia. Hakuna mishahara. Yaani mambo ni magumu hapa Nzoia Sugar. Sitakudanganya. Na sio rahisi kama mchezaji upige mechi wakati fulani umetokea nyumbani haujala chochote, umeingia pale upige mazoezi. So nadhani kwamba Kariobangi Sharks rahisi sana ile.
Hizo ndo sababu unaangalia kwenye ligi kuu ya FKF na hisi kwamba Shabana ingekuwa imeteka advantage ya vitu kama hivyo. Kwamba wachezaji wao tayari wana mishahara, hawana shida ya mishahara, hawafungiwi nyumba, wana kila kitu wanahitaji, kupiga shughuli tu, hata matokeo kwenye uwanja, kisha baada ya mashabiki wafurahie.
Kabisa. Naam. Unamaliza shughuli
Lakini kuna watu ambao wanataka kumaliza timu kama hii Shabana na Gor Mahia na AFC Leopards.
na AFC.
Wanaweka sijui tiketi ya kuingia kwenye uwanja sijui ni 1000 wakati ya game ya Shabana.
Unasema Police FC eh? Ogusa na kusikia sana.
Hiyo tabia mbaya hiyo. Hiyo tabia mbaya jamani.
Ogusa na kusikia.
Inafaa ikome. Superintendent, Chief Inspector jamani. Mashabiki waruhusiwe tu, kama ni 200 ni 200, isiwe wakati wa Shabana wanakuja kulipa 2000.
Anaitwa Ogusa. Lakini wakati fulani ni njia tu ya kudhibiti mashabiki, kwa sababu unajua kwamba uwanja wenyewe mdogo.
Hamna, mashabiki wa Shabana hawana shida, hawaleti vurugu.
Yaani mashabiki hawana shida, lakini shida ni kwamba unataka kudhibiti idadi.
Basi ipeleke Nyayo, ipeleke Nyayo ama ipeleke pale Kasarani.
Hapana, tuko na uwanja Police FC.
Murang'a Seal Muhoroni Youth Adagala atakwenda kule, ataleta shida bado ama atafanyaje?
Atakuwa raundi atakuwa ugenini na sasa hivi maji maji yamemwagiwa, so ako na uoga fulani, so nadhani kwamba Murang'a Seals itapiga Muhoroni Youth katika mechi hiyo.
Ulinzi dhidi ya Tusker.
Ipe Tusker moja kwa moja.
Mbona si Ulinzi? Oh.
Mzee Matano atapiga
Lakini hii mechi bado, hii mechi huenda isichezwe pia.
labda itapigwa.
Kuna uwezekano mkubwa mechi kama hii ya Tusker na Ulinzi ikaahirishwa. Kwa hivyo tunasubiri confirmation kutoka kwa FKF kama imeahirishwa ama bado, lakini sioni wanajeshi hao ambao walishiriki mashindano hivi juzi mazoezi na CDF Ogola wakishiriki mpambano huu wakati mkubwa wao wanazikwa. Itakuwa ni kumkosea heshima kwa njia moja nyingine. Tuangazie.